The game is not good. They support us. They bringing with this spirit to help the team. And the fair play, must win the best team, show to the country on the African. We are a very good fans. We have a very, very good sportive spirit, and for sure we will give our best. We will try to, I don't say die because it's, but give 200% for to win the game tomorrow. This is.
Thank you. We wish you better final preparations.
Thank you very much.
Okay. Yeah, tumemalizana na kocha Miguel Gamondi na sasa tunakwenda kusikia kutoka kwa Captain Job. Yuko hapa tayari na bila shaka ana mafaili mazito kutoka kwa wachezaji wa Young Africans Sports Club, si ndio?
Kawaida.
Kawaida. Kawaida. Yes, Job, tuambie kama wachezaji mmejipanga vipi kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Sawa. Asante sana, nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Huko sisi tunavyoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi 3. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi 3 muhimu katika mchezo huo.
Swali la tatu kwake Dickson Job.
Mimi naitwa Ayub kutoka Swamili. Na wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima kwa sababu ni watu ambao wameipambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
Swali la nne kwake Dickson Job.
Diki mnakwenda kukutana na Simba ambayo michezo minne ya mwisho haikufanya vizuri. Kwa upande wenu kama wachezaji, inawapa matumaini kiasi gani katika kukabili mpinzani wenu?
Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa amepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.
Asante sana. Kuna swali la ziada? Kama hakuna basi nikushukuru sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Asante sana. Shukrani sana.
Asanteni sana ndugu zangu wanahabari, watu wa maana kabisa, mmejumuika nasi hapa leo kwa ajili ya kusikia maandalizi yakoje kuelekea mchezo huu. Tumewasikia makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili, na mimi nimalize kwa kuwashukuru kwa kushirikiana nasi, na ni matumaini yangu kwamba ujumbe huu umefika kwa mashabiki wa ligi kuu ya NBC, lakini pia mashabiki wa dabi ya Kariakoo. Asanteni sana. Mimi ni Karim Boimanda kutoka bodi ya ligi kuu.